Mr. Fred, huyu nani?
We koma wewe, usiniambie mimi huyu nani. Upo kwangu afu unauliza mimi nani? We koma. Tena kaa kwa kutulia, tulia kama moja, sijui unanielewa we kenge. Mdogo wako wa tumbo moja unampangia njama umteke.
Emi, wewe umekuja kwenye maisha yangu, umeingia kati ya maisha yangu. Haujui mwanzo wangu ulikuwaje. Hebu tafadhali usiongee maneno ya kipumbavu, sawa?
Tena najuta kwa nini nimeonana na wewe au nilikutana na wewe na kubali kuja kuishi kwangu. Nakula na wewe, tunalala sehemu moja, mimi na wewe, mtu ambaye sikujui. Mdogo wako unampangia njama ya kwenda kumteka. Mimi mtu baki utanifanya nini?
Haya mapenzi, amani na furaha, nikiwa na ninayempenda.
Usiwe na furaha kwa sasa hivi. Ticha nishanikabidhi kila kitu, wewe ndo sitafika shule. Ah, Grace.
Abe.
Au jambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Ah, nimetoka na Olivia alinifuata pale nyumbani. Ah, nilikuwa nataka nianze kutoka nije huku lakini ghafla nikamuona. Kuna vitu alikuwa ameshanikuja kunielekeza. Nadhani kakaka ameshakueleza kila kitu, si ndio? Ah, nikaona sio vyema mimi nipite hivi hivi, nikamwambia ngoja nikuescort kidogo nimtoe unyonge, tutembee naye barabarani. Nije nikujulie na wewe hali hapo unaendeleaje lakini?
Salama kabisa.
Vipi masomo yanaendaje?
Vizuri.
Ah, kwa sasa kila kitu kipo chini yangu mimi kama kakaka alivyokuambia. Kuhusu swala la Olivia, kuhusu swala lako wewe shuleni, na pia matatizo yaliyompata Olivia nadhani unafahamu vizuri. Uko kidete pamoja naye, umemshika mkono mpaka sasa hivi na mpaka hatua hapo tulipofikia. Nataka tu nikutoe wasiwasi kwamba kila kitu kimeshaisha, kila kitu kipo sawa. Sawa. Swala la Olivia liko chini yangu mimi na swala lako wewe liko chini yangu mimi. Mazingira ya hapa nyumbani, kuhusu masuala ya shuleni, madaftari, ticha kashanikabidhi kila kitu. Na kuhusu kakake, nadhani hilo swala nitalivalia njuga mimi kwa sababu nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Kwa sasa hivi nimejua, naomba umpe kampani mwenzako hapa. Pale mlipoishia darasani unamkumbusha kumbusha kwamba sisi tulishia hapa, tunaendelea hapa, umemsaidia kusoma soma. Umpe furaha mwenzako kwa sasa hivi. Si unajua wakati aliyopitia ni mgumu. Sawa? Olivia, kuwa na furaha huko na Grace pale, nadhani anakupa ushirikiano, si ndio?
Ndio.
Safi. Grace, sasa mimi nataka niwaache kidogo, nataka niwe ofisini hapo. Nilipita tu nije niwajulie hali, niwatazame hapa nyumbani mnaendeleaje, sawa?
Sawa.
Mpe furaha mwenzako, mpe kampani, sawa? Na kuhakikishia shule lazima utarudi, nasikia?
Sawa, asante sana mwenyekiti.
Safi. Yaani nafurahi sana nikikuona nikiwa nafurahi kwa sababu umepitia changamoto nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo sio mnyonge mnyonge. Grace, mpe ushirikiano mwenzako, sawa?
Sawa.
Na kuamini. Sasa baadaye nitarudi nije niwapitie niwachie chochote kitu, unasikia? Okay. Baadaye.
Mwenyekiti, naomba nisubiri kidogo. Wewe mwenyekiti, bwana kuna kitu kinanichanganya. Wewe majuzi ulimkuta na yule vinasta wake, ukawatimulia mbali, leo umemleta hadi nyumbani. Nini kinaendelea?
Kitu ambacho kijui ni kwamba mimi hapa nisimama kwenye zamu yangu kama mwenyekiti, na pia nilikuwa bado niko kwenye uchunguzi, nilikuwa sielewi kitu chochote kile, lakini pia nimshukuru sana kakako kwa sababu alikuja kunielekeza moja mbili A to Z kila kitu, kwa sababu nilikuwa sielewi ukweli. Na pia kama mwenyekiti siwezi nikakurupuka kufanya mambo, nilikuwa kwenye uchunguzi. Nashukuru uchunguzi wangu umeenda vizuri sana. Kakako ndo akuja kunisanua kila kitu, maana ningefanya hivi ingekuwa ni tofauti sana. Kwa alivyonielekeza kakako, kiukweli nilisikia sana uchungu moyoni, nikamwonea huruma sana yule, kwa sababu mshikeli mshikeli, mikiki mikiki aliyopitia, ni mtoto mdogo yule, ni mwanafunzi sasa hivi anatakiwa awe shuleni. Kwa hiyo ikaniumiza sana, ndio maana kakako aliponipa haya majukumu nikasema sawa, mimi hilo nitalimudu, nitalimanage, kwa sababu sishindwi mimi kumsomesha Olivia.
Sishindi kukusimamia wewe. Tutakuwa tukishirikiana pamoja na kakako kwa sababu ni jambo dogo sana, hata serikalini pia watajua. Kwa hiyo Olivia atapata ushirikiano mkubwa sana. Naomba kwa sasa hivi umtie mwenzako moyo, umpe ushirikiano na nikuondoe wasiwasi kuwa Olivia mpaka sasa hivi atarudi shuleni na atasoma, atarudi kama mwanzo darasani.
Lakini mwenyekiti, unaona kama unafanya kazi za kanisa. Wewe pale yani kama unamfadhili mbuzi. Yule mwenzio yule, yani hapo unahangaika na kuchora tu. Hadi pale atarudi kwa Bili, hamna sura ya kusoma pale. Haya, shauri yako.
Sasa hivi Grace, nikwambie kitu. Wewe sasa nakutegemea sana wewe katika hili, kumpa mwenzako ushirikiano ili awe na imani ya mwanzo ile ile shuleni na afanye vizuri darasani, kwa sababu wewe usipompa ushirikiano mwenzako hatafanya vizuri. Huu ni muda wa furaha, naomba mfurahi, hizo huzuni naomba mzitoe, kwa sababu inaniumiza sana mimi. Yaani nilikuwa nakandamiza upande ambapo siko na afu natetea upande ambapo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo usiniangushe, naomba mpe mwenzako ushirikiano, sawa? Fanya juu chini, mwenzako angalau hata kidogo tu arudishe hata theluthi ngapi za asilimia darasani, aelewe.
Sawa.
Najua ameshaharibika kisaikolojia mwenzako, alikuwa ameshapagawa kabisa. Kwa hiyo usimvuruge, unasikia? Mpe mwenzako ushirikiano, sawa?
Sawa.
Nakuamini, kwa hiyo kunidondosha. Olivia, baki salama, sawa?
Haya. Wewe Olivia, umemdanganya nini mwenyekiti? Grace, sio kama nimemdanganya, nimemwambia ukweli. Alafu hata hivyo, Ticha alikuwa tayari ameshamwambia kila kitu. Mimi kwenda tu kule nimekuwa kama vile nimejisumbua tu, kwa sababu ukweli wote sasa hivi anaojua, na ndio maana yuko upande wangu. Kwa hapo wewe huolewi tena? Siolewi tena. Unarudi shule. Eh. Utasoma wewe? Mbona sikuelewi Grace? Sasa swali gani unaniuliza? Wewe haya, kama unielewi. Vipi? Umepika ugali? Thubutu. Yaani utoke hapo uende kwa mwenyekiti, mimi ndo nipike ugali. Mbona unanichekesha wewe?
Dalani.
Wewe kafe, Jeff nisubiri hapo. Mungu wangu, bora hata nimekutana na nyinyi. Mnaenda wapi?
Tunaenda kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Yaani kwa mwenyekiti hamtakiwi. Yaani hapa kimenuka. Kwanza jana tu mlivyotoa tu mguu, Olivia akaja, yani yeye na mwenyekiti. Pete na kidole sasa hivi. Na wamesema sasa hivi wanawatafuta nyinyi. Wewe na ndugu yako huyo. Yaani hapo ukitia tu ndala pale unakamatwa ndugu yangu.
Kwa nataka kuniambia mwenyekiti na Olivia siku hizi imekuwa lao moja.
Mimi nakwambia swala limeisha. Yaani ilikuwa tu ni kuongea tu, wameongea imeisha. Sasa hivi wewe unatafutwa. Yaani hapa ninavyokuambia hutakiwi kuonekana ya maeneo. Utakamatwa. Yaani hapa haolewi kwanza mtu yoyote hapa. Olivia anaenda shule mpaka hapa milioni 60 nishazikosa. Kwa hiyo hapa nyinyi kwa vipi tu nyinyi nendeni, msiniponze. Sasa hapo mnasubiri nini?
Wewe kumbe babako mimi nakwambia ukweli kuna nini kitakuwa wewe. Tena wewe kama unifanya mambo ya sasa nachokwambia wewe mimi nakutetea masuala ya mdogo wangu.
Usiingilie masuala ya mdogo wangu kuanzia leo, nakwambia ukweli. Umeshanisumbua kipindi kirefu juu. Bwana bwana bwana, tafadhali bwana, babako wewe.
Oya, sikia mwanangu, nikwambie ukweli. Oya, sitaki ujihusishe na masuala ya mdogo wangu tena. Yaani kuanzia leo sitaki nikuone katika masuala ya mdogo wangu. Tafadhali bwana, kwa babako. Mimi nakujivunia, nimekuchoka unajua. Nimekuchoka bwana. Sawa? Masuala ya kufuatilia mdogo wangu sitaki. Maana wewe ndio unanitia mimi maskini, wewe ndio unanitia kwa maskini mwanangu. Wewe hujui tu. Yaani wewe unachonifanya mimi nionekane kama shoga sasa. Mimi sio shoga mwanangu. Mimi na nguvu zangu vizuri, yaani mimi na nguvu zangu timamu kabisa na akili zangu. Unanifanya mpaka mwanamke. Wewe nini sasa?
Unaharibu, unaharibu ninavyokuambia.
Naharibu nini?
Kweli.
Mimi nazungumzia na huyu jamaa na huyu jamaa anaingia kwenye mazungumzo mimi na mdogo wangu. Huyo.
Sio hivyo sasa.
Fedi, niache wewe. Hapa nazungumzia masuala ya mdogo wangu na si vinginevyo. Sitaki mtu yote aniingilie. Wewe nazungumzia damu yangu, sawa? Mimi naongea na huyu jamaa. Mwanangu, kama utaendelea kunifuatilia trip hii, haki ya Mungu sitakuacha salama. Mara kwanza nilikuwa nikiongeongea tu, lakini sasa hivi haki ya Mungu sitakuacha, nitakata kichwa chako. Kama nilivyokuambia hivi. Kama utaendelea kushiriki katika masuala ya mdogo wangu, mimi nitakukata kichwa.
Karibu sana Mr. Fred. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Hili ndo geto langu ambapo baada ya mizunguko yangu na mihangaiko ya kila siku ndo huwa nakuja hapa. Hapa ndo mahali ambapo mimi napumzika. Kwa hiyo karibu sana na ujisikie uko nyumbani. Kuwa huru kabisa. Kama utakuwa unahitaji labda maji kwa ajili ya kuoga, nafikiri maji yatakuwepo hapo. Nimecheza mistake sana I see.
Maji hakuna. Sasa nilijoto tunalalaje humu ndani? Yaani nilijoto.
Hata mwenyewe sielewi.
Kwa sababu chumba chako chenye kidogo hichi kama ndaki.
Lakini haya ni maisha ya kawaida sana Mr. Fred.
Sio maisha ya kawaida bwana. Ah, basi nimeona jiko pale, hebu fanya basi tule kwanza.
Jiko lipo ni kweli, lakini sasa mkaa ulikuwa umeisha toka jana.
Sasa mkasi ukanunue dukani? Wewe vipi bwana?
Mr. Fred, saa 5 sasa hivi. Nani unamkuta dukani?
Sasa saa 5 watu wamefunga maduka.
Ndio hivyo, kwa huku mtaani kwetu panyarodi ni wengi sana. Kwa hiyo
Kuna mbu sana. Kwa tunalala njaa.
haya ndo maisha yetu Mr. Fred. Hizi ndo changamoto ambazo tunapitia vijana ambao tunajitafuta.
Ah, afu wewe bwana wewe. Hebu niache bwana. Kuna mbu sana huko kwako. Kwako kuna mbu sana huku.
Nimesahau pale kutoka na dawa ya mbu.
Mwanangu, na maana dawa mbu hujanunua kumbe. Sasa mtu nalalaje mwanangu? Mtu nalalaje mbu na wewe kibao wewe, cheki cheki cheki. Mbu kibao kama unawafuga vile.
Ila yamebakia masaa machache sana mpaka kufika asubuhi.
Ah, wewe unaletea usela sasa. Wewe unaletea usela mimi. Ah, basi nige maji ya kunywa.
Mr. Fred, tumetoka kuongea sasa hivi hapa. Na umeona nimetikisa madumu yote pale hakuna.
Mwanangu, maji ya kunywa akiba una hata kidogo mwanangu.
Yamesalia masaa machache sana.
Yaani mwanangu unaishi kama nyoka humu ndani, yani mwanangu hakuna maji ya kunywa, hakuna mkaa, hakuna piku humu ndani, yani sijui.
Unatakiwa ukaze na uyazoee. Najua umezoea sana maisha ya kitajiri, na ndio maana unaona vigumu sana kuishi katika mazingira kama haya. Lakini kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, na changamoto ni kawaida. Changamoto zenyewe ndo kama hizi. Kwa hiyo jitahidi tu uzoee, na wewe ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kinaweza kukushinda katika haya mazingira. Sio sawa na kulala nje au kukosa pa kulala kabisa. Sawa Mr. Fred.
Nijipumzishe.
Ah. Ah. Olivia, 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 Olivia. Nini hichi unachonifanyia? Mbona unanipitisha kwenye majaribu magumu sana? Sasa umeamua kunitengenezea kitu ambacho sijakielewa kabisa. Maana imekuwa kama laana kwangu. Maana hata pale nilipokuwa nategemea kujistiri pia nimefukuzwa. Sasa angalia napoteseka hapa kulala. Mimi wa kulala chini. Hii kitu inaniuma sana, inaniuma sana. Haiwezekani. Inamaanisha kuwa hii ni nini sasa kwenye maisha yangu? Mbona kama naona kama naenda kukata tamaa, lakini haiwezekani. Mimi siwezi kukata tamaa. Fred akataki tamaa. No, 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 no. Sasa naona Olivia ameshatoa ubinadamu, ameshatoa undugu. Sasa kinachofuata sasa ni bora nionekane mnyama tu, nitumie nguvu kwa namna yoyote ili niweze kumpata Olivia. Haijalishi atakuwa katika nyakati gani, haijalishi ni ndugu yangu kiasi gani, maana sasa yeye amekuwa ananitamanisha utajiri afu kisha ananinyang'anya. Klipu hii sitakubali chochote, sitakubali chochote zaidi ya kumpata Olivia, iwe amekufa au yuko hai.
Oh, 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 ah, ah, ah. Ndo siri ya upendo unapochanua, ishara na matendo ndo vinaumbua. Haijalishi umependeza una pesa, la mapenzi bado takuendesha. Oh.
Zuli hali, zuli hali na kipi upunguziwe. So uongo ni kweli, ni kweli, kazi ya Mungu haingiliwi. Ya zuli hali, zuli hali na kipi upunguziwe. Mwenye mipango ya kweli ni Mola, haingiliwi. Ubaya na ufezuli ni wetu sisi maadui. Mwenye mipango ya kweli.
Wewe kwani vipi? Mbona unajimbisha imbisha? Unafurahi nini?
Yaani Grace, nina furaha, yaani hapa natamani nisikilize taarabu zote za dunia nzima. Nina furaha, yani nahisi amani kwenye moyo wangu. Naona yani mambo sasa hivi yanaanza kuwa sawa. Siku sio nyingi nitarudi shule. Yaani naona kabisa vitu vimekuwa tuli, yani nina furaha Grace wewe. Hujui tu.
Jidanganye. Jidanganye hivyo hivyo. Kwa nadhani huyu kaka yako Fred naye atatulia tulia tu ili swala liende hivyo unavyotaka wewe, si ndio? Endelea kujidanganya.
Sasa ndo unasemaje hivyo Grace? Mbona kama vile unanikatisha tamaa? Kwa mimi ninavyofurahi wewe haufurahi hata kidogo. Au hutaki mimi nirudi shule?
Yaani kwa taarifa yako ndo kwanza yanaanza.
Unamaanisha nini?
Na yaongea hapa utajionea hivi karibuni. Wewe kuwa makini tu.
Billy, vipi kwema?
Kwema.
Nimekuja hapa kwako, nimekufuata wewe. Nina mazungumzo na wewe.
Mimi Olivia nishaachana naye. Sijihusishi na chochote juu ya Olivia.
Nimekuja kukuomba msamaha kwa jambo ambalo lilitokea, kwa sababu nilitumia madaraka kama mwenyekiti. Kwa hiyo naomba nisamehe sana kwa hilo, kwa sababu nilikuwa sijajua ukweli. Na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba nina taarifa njema, na wala usizani kwamba nimekuja kwenye hilo swala labda ambalo nilikuwa nakupokea. No. Nimeshaupata ukweli. Nimejua chanzo ni nini na shida ni nini. Kwa hiyo teacher ameshaniambia kila kitu na nishajua ukweli.
Sasa mwenyekiti, kama ushajua ukweli kuhusu Olivia, mimi nahusika vipi hapo? Niache nifanye maisha yangu basi.
Hapana Billy, nisikilize. Achana na yote ambayo yalipita. Nimekuja hapa ni kwa sababu yako wewe pamoja na Olivia. Alafu pia nahitaji sana msaada wako kwenye hili jambo, kwa sababu muda wowote na saa yoyote ile jambo baya linaweza likampata Olivia, vivyo hivyo hata kwako. Kwa hiyo nataka tushirikiane kwenye hili.
Na vipi kuhusu rafiki yangu Pengo? Maana ilifika hatua ambayo tunagombana kwa sababu ya kumsaidia Olivia.
Sawa, nimekuelewa. Kuhusu swala la Pengo, tutaenda kuongea naye pia. Nadhani nitaweka sawa kila kitu kitakuwa kimenyoka.
Basi itabidi tuwe makini juu ya Fred. Maana muda wote na wakati wote anaweza kumfanyia Olivia kitu kibaya.
Nikutoe wasiwasi kwenye hilo. Hilo lipo chini ya serikali. Nadhani hilo nitalihendo. Nikutoe wasiwasi katika hilo.
Yeah. Licha mali pesa, pendo wa dhati haununuliwi, mbona matajiri yanawatesa? Hayo mapenzi, amani na furaha, nikiwa na ninayempenda najisira